Naibu Spika Mussa Azzan Zungu akiwa bungeni Dodoma leo amesema benki na kampuni za simu zinakata pesa nyingi zaidi kwenye miamala inayofanywa kuliko makato ya serikali, lakini inalaumiwa ni serikali pekee, huku akishauri mamlaka husika kudhibiti benki na kampuni hizo ili zipunguze kiwango cha makato. Mimi ni Bakari Chijumba, mwandaji wa taarifa hii ni Edwin Kamugisha.
Lingine, juzi serikali jana imetangaza kupunguza gharama hizi za miamala, lakini wananchi wengi wanalalamikia kodi ya serikali. Hawatizami mapato yanayokatwa na mabenki, hawatizami mapato yanayokatwa na makampuni ya simu. Lazima hii iwe regulated. Benki unatuma pesa, wanachukua pesa nyingi zaidi ya serikali kwa asilimia kubwa sana, lakini serikali inajenga madarasa na vituo vya afya ndio inalaumiwa. Kwa hiyo kuna kisyndicate ambacho kinatengenezwa kuipiga debe, kuipiga dongo serikali wakati pesa wanachukua watu wengine. Kwa hiyo hili nalo mlitizame, ni namna gani mtaregulate mapato ya mabenki kupunguza nini gharama za service charges zao pamoja na gharama za simu. Mimi niombe wananchi pamoja na sisi wabunge, unapotuma pesa tizama breakdown ya pesa inavyoandikwa, utaona levy ya serikali iko chini sana na mapato yanachukua makampuni ya simu na financial organization yako juu zaidi ya mapato yanayopata serikali. Lingine.